Na pepo na moto. Wewe unachagua position yako ni ipi. Ukicheza vibaya na machozi yake unaweza ukaanza kupata moto hapa. Na wengi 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 sisi moto unatuwakia. Kuna watu wameoa, wallahi vigezo vyote, katafuta mke mzuri, lakini mke hana utulivu. Kila siku anadaiwa talaka, kila siku anagombana. Wewe ndio wife material. Nikajua mpaka pressure zinakupanda, mpaka hivi sasa ushaoa wanawake 12. Kinachokusababisha ndoa zako hazisimami, kumbe zamani kuna binti mtaani ulimtenda. Chozi la mwanamke wa kumzini linakusindikiza. Watu wengi wanasindikizwa na machozi ya wanawake. Uliona sisi Muislamu ndio nishamalizia, na wewe mwenyewe unasema hapa sio, inapita tu, hakuna mtu wa kupita, hakuna mtu wa kupita. Mtu mmoja alitaka kufanya ufedhuli huo zama za Mtume Muhammad, akamwambia ya Rasulullah, mimi nitafanya yote, nipe ruhusa nizini ya Rasulullah. Mtume akamwambia, wewe huku ni kucheza na hisia za watoto wa watu. Wewe uko tayari mama yako aziniwe? Ambia lastu mustaidi ya Rasulullah. Dada yako siko tayari, mke wako siko tayari. Ambia basi utakaye mzini ni kaka wa mtu, ni dada wa mtu, ni shangazi wa mtu, unaumiza watu. Azina dei manzana yuzna, utalipizwa vibaya, acha jambo hili. Mtume akampiga kifua, akamwombea dua, akamwambia mlango uliochukua ni mbaya, wanawake hawachezewi vibaya, wanawake ni kheri kama utaitaka kheri. Mpaka ulama balagha wanasema khaf aduwaka awwala marra wa khaf sadikaka alfa marra liannahu ya'lamu kadhaba. Muogope rafiki yako mara moja, kwa sababu ushaambiwa ni rafiki. Muogope adui yako mara moja, kwa sababu ushaambiwa ni adui. Hata akija kuswali nyuma yako huwezi ukakubali. Lakini wallahi rafiki yako muogope mara 1000, kwa sababu rafiki anajua sehemu gani anaweza akakumaliza. Hakuna rafiki kama mke. Ukiishi naye mke vibaya, anaweza akakufanya chochote. Ukimwona mke halii tena, mpaka anasema mimi kulia basi nishamchoka. Huyu kashakuwa mnyama huyu. Yuko mwanamke siku hizo amelia we, amefumania we, ameoneshwa vituko we, mwisho kasema silii tena. Siku hizo akawa anamsubiri mume wake arudi nyumbani. Aliporudi mwanaume akatoka kaenda kununua sime kali kwa Masaa, akamwandalia mume wake maji ya kuoga na mapenzi mapenzi. Alipomuona mume wake kalala, akamkata sehemu zake za siri. Singerema imeonyeshwa kwenye television, ndio maana nasema kauliwa. Alikuwepo mwanamke mmoja Mwingereza, kuna kitabu kilitungwa kinasema vipi unaweza kumuua mume wako kimya kimya. Mwanamke wa Kiingereza anakifungua, anasoma kwa umakini, anatafuta pointi vipi utammaliza mumeo. Wanaume tunawatesa sana wanawake. Angalia bwana mmoja anarudi kazini. Aliporudi kazini akamwita mke wake, hati tam, letee chakula, uridu kili firash, njoo tustareheke. Mwanamke, mtu mmoja alisema Mwenyezi Mungu angekuwa anataka mashwera kwa viumbe, hebu mniambie nikuumbeni ni vipi, nifanye tajdidi juu ya nafsi zenu? Akasema Mungu angetoa ushuhuda huo na ushauri huo. Wengine wakasema basi Mwenyezi Mungu kuanzia leo tuwekee miguu ya chuma, tusinunue viatu na kanda mbili, basi tufanyie hivi. Msemaji mmoja anasema na mimi ningepewa fursa hiyo ningemwambia Allah, basi mimi nakuomba hawa wanaume hawa wape zamu ya kuzaa na wake zao. Mwaka huu akizaa mama, mwaka ujao azae mwanaume, kwa sababu wanaume hawa vile wanavyowatiti wanawake hatari. Unamkuta mwanamke ana tumbo la kujifungua kubwa, tena unaambiwa mimba yake ni ya kupasuliwa mshono. Unajua mwanamke ana dhima kubwa kuliko mwanaume. Mwanamke ni mama wa dunia nzima. Mwanamke kazaa wanaume, akazaa wanawake, akaizaa mwenyewe. Yaani ukiwaona wanaume wote wamezaliwa na mwanamke, na ukiwaona wanawake wote wamezaliwa na mwanaume. Hakuna mwanaume aliingia leba akajifungua. Ana dhima kubwa mwanamke. Sasa unamkuta mwanamke tumbo kubwa, Hawezi hata kuinama. Lakini mwanaume hana hata huruma. Umefua nguo, letee chakula, letee sahani, niwekee maji nikaoge. Anakwenda na tumbo lake, wala hana kinyongo tena. Ushaenda kuoga na taulo umesahau, lete taulo huko. Huyu mwanamke angalia, siku moja mtu mmoja anakuja kwa Amira al-Mu'minin Umar baada ya kugombana na mke wake. Alipokuja akasikia Umar naye kidogo amepishana, akawa anaondoka zake. Umar akamwambia, njoo, mumkin istaadhanta, wewe umegonga mlango sio? Ambia ndio, lakini nina kesi na mke wangu, lakini naona na nyinyi mna yale yale. Umar akamwambia, njoo nikusikilize, ya kwangu niachie. Kisha akamplize akamwambia, una matatizo gani? Kwa nini unakuja kumshtaki mkeo? Tuwavumilie wanawake, wana mambo makubwa kwetu. Tunadhifu na albait, wanatufulia, wanatusafishia majumba yetu, takhlisna almalabis, wanafua nguo zetu. Wote tuliokuja na nguo tumefuliwa na wake zetu. Tutbahuna taam, wanatupikia vyakula, na hata Mwenyezi Mungu hakuwaamrisha. Tambua ihsani ya mke wako, kakae naye vizuri, kayamalizeni, umbembeleze mwanamke. Basi huyu bwana karudi, niletee chakula, wamekula. Aya, twende tukalale, mambo mengine yakapita. Wakiwa wamekaa pale, kwa bahati mbaya ikaingia message kwenye simu ya mke wake, vipi, tunatoka au hatutoki? Yule bwana akafungua, akamwambia huyu ni nani? Akaambia namba haikuseviwe hewa, haina jina, hata mimi sijui, inawezekana ikawa ni wrong tu message imekuja, kwa sababu tuko pamoja, mpigie, mimi nakupenda wewe. Na ndio mwanamke ndo alivyo. Mwanamke ni vigumu sana kumchiti mume wake. Ukiona mke kakusaliti, kuna jambo ndani yake, kwa sababu mwanamke hawezi kukashifu nguo zake ila kwa mwanaume alompenda. Yule bwana hakutaka kupiga namba ile, akampiga mke wake vibaya sana, kamkata nywele, kamdhulumu, kamnyanyulia, kampiga usoni ngumi. Na akati ijtanibul wajha, jiepusheni na nyuso. Haki ya Muislamu usimpige uso, kampiga vibaya. Kisha baada ya pale akalala, akamnyima chakula, na mwanamke alipika yeye, kalala na njaa. Usiku wa manane mwanamke anamwamsha mume wake, ile kumwamsha kampiga zaidi, kumbe kuna kitu cha umuhimu alikuwa anataka kumwambia. Alafu yule bwana asubuhi kaenda zake kazini, karudi usiku saa 5, lakini vile mlango alivyouacha wazi kaukuta uko wazi vile vile, hakujasafishwa chochote. Kurudi, mbona huyu mwanamke hajafanya chochote? Kamkuta mke wake vile alivyomwacha usiku alivyolala, kalala vile vile, kashamuua zamani mke wake. Kumbe mtoto wa kike alikuwa anataka kumtaka radhi tu mume wake, umenipiga, umenipitiliza, basi angalau basi mimi nakufa, tusameheane. Wa ila liqa yauma yajma'u Allahu al-awwalina wal akhirin. Ipo ruhusa ya kupiga ndani ya Qur'ani, wadhribuhunna bighairi mubarra'in. Lakini hatukumuona Mtume kanyanyua mkono wake akaanza kutandika wanawake. Kwa hiyo ndugu zangu wa Kiislamu, hotuba yetu ya leo inasema kila mmoja ajitahidi asidondoshe chozi la mwanamke, kwa sababu Mwenyezi Mungu naye anatafuta machozi yanayomhusu yeye. Machozi ya mke wako yatakugharimu ndugu yangu Muislamu. Chozi la familia, umemtelekeza mke na watoto uko Mbeya, uko ufanikiwi chochote, machozi yanakusindikiza. Anza kucheka na mkeo, anza kumridhisha mkeo. Vitu vya kutoa, afdalu sadaqa ala dhi karabatin. Kama unataka kutoa sadaka, anza nyumbani. Mwaka mzima hata kijikanga, hata kijikanga. Mtume sallallahu alayhi wasallam hakufanya hivyo, aliwapenda wake zake, muda wote ni furaha. Haya aliyoyasema kwa sababu maisha yetu mabaya. Wama lidhalimina min ansar walan tajida lisunnati llahi tahwila. Madhalim hawana nusra. Umedhulumu familia yako, unaomba dua Mungu akukunjulie, hakukujulii. Mwambie mke wako niombee dua. Wallahi dua ya mkeo inasibu. Akitoka asubuhi anakuombea dua, mume wangu nenda, Allah akufungulie upate. Haya ndio maisha, na Mungu atakupa kwa ajili yao. Lakini mkeo unamwona amekaa pembeni anaomba dua, anaomba nini huyu? Kumbe anakuapiza. Hii ndio Aisha anishinda ya Rabbi, sijui mwisho wangu ni wapi. Mchukulie mkeo kwa vizuri, wale watoto wako kwa vizuri, na hawa mabinti unaowadhulumu mtaani, acha mara moja ndugu yangu Muislamu, acha mara moja. Mara nyingine umemkhini mke wa mtu, subhanallah.
Mke wa mtu umemshawishi, ndoa yake imevunjika na usimuoe. Ndoa ngapi zishavunjika mikononi mwako wewe? Wama lidhalimina min ansar. Tunamwomba Allah atusamehe pale tulipoteleza na atukubalie toba zetu juu ya kuwanyanyasa wanawake. Inna Allaha malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala nabiyyi rahmati wa shafi'il ummati adada ma ahata bihi ilmuka wa ahsahu kitabuka wa dhamma wa ala alihi wa man nasarahu fi kulli muhimma, khususan minhum dhil asl al-ariqi amir al-mu'minin sayyidina Abi Bakr as-Siddiq wa ala zahir al-awwab an-natiq bis-sawab amir al-mu'minin sayyidina Abi Hafs Umar ibn al-Khattab wa ala jami' al-Qur'an as-sahiyata minhum al-malaikati ar-rahmati muhyi al-layali bi tilawati al-kitab أمير المؤمنين سيدنا عثمان بن عفان وعلى أسد الله غالب إمام المشارق والمغارب أمير المؤمنين سيدنا علي بن أبي طالب وعلى ولديه سيدين أبي محمد الحسن وأبي عبد الله الحسين وعلى أمهما الزهراء البتول وعلى عميه المعظمين عند الله والناس المطهرين من الدنس والأرجاس أبي عمارة الهمزة وأبي الفضل العباس وعلى بقية العشرة المبشرة الذين بايعوه تحت الشجرة طلحة الفياض والحواري الزبير وسعد الهدى وسعيد الخير وعبد الرحمن الزكي شاكر وأبي عبيدة الزاهر الزاهر رضوان الله تعالى عليهم أجمعين إلى يوم الدين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين وانصر جيوش المسلمين ونكس أعداءك أعداء الدين واختم لنا بخير منك يا أرحم الراحمين. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار برحمتك يا أرحم الراحمين. عباد الله، إن الله يأمركم بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروا الله العظيم الجليل يذكركم واشكروه على نعمه يزدكم وسألوه من فضله يعطيكم ولذكر الله أعز وجل وأتم وأهم وأكبر. وأقم الصلاة وقوموا لله قانتين.